Hapa ameuliza swala lingine kadhalika, swala nyeti, swala ambalo ndilo ambalo linalozunguka sasa hivi katika saha, swala la masala ya usalafi na je, kwamba nyinyi masalafi na hawa wenzetu wanajiita kadha na kadha. Ikhwani fillah, haya masala yametoka mbali, haya kwanza hapa Kenya, kwa wale ambao hawaelewi masala haya yanatoka wapi. Haya kwanza hapa Kenya, haya afwa Tanzania. Asante. Haya kwanza hapa Tanzania, wala haya kule Kenya, wala wapi, wala yametoka sehemu ambayo isiyokuwa Afrika Mashariki, nchi kule za Arabuni. Na pengine naona labda si wakati munasib kuwaelezea historia kamili ya masala haya, yalitoka wapi, yalianza, maana kuna historia kamili ya masala haya tangu yalipoanza. Kwa wale ambao labda hawaelewi sera ya masala haya yametoka wapi, pana historia kamili. Labda pengine hiyo ilikuwa inahitajia kikao chake kamili kabisa kuhusu hilo, lakini kwa kuwa nimeulizwa mimi, jawabu yangu napendelea sana iwe si maneno yangu, jawabu iwe sio maneno yangu, bali ni maneno ya wanazuoni wazito waliotutangulia na ambao elimu yao inakubaliwa na wote. Elimu yao inakubaliwa na kila mtu, kila Muislamu anayefuata Qur'an na Sunna ala minhaj salafi al-umma anakubali elimu yao, ajiite atakavyojiita. Lakini wanazuoni hawa ninaowazungumzia mimi sasa hivi, nitawatajia jina lake, elimu yao inatambulika mno. Na jawabu ambayo shekhe huyu ameieleza ni jawab shamil na jawab wafi, jawab ya kutosheleza kabisa, hata inakuwa unaona hakuna lingine la kuongezea. Ni jawabu ya Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Saleh ibn Uthaymeen rahimahullah, mwanachuoni mzito, anajulikana kwa yoyote anayetangamana na ilmu bila shaka anamjua. Ametangulia mbele ya haki, lakini ameacha nyuma yake athari kubwa na urathi mkubwa sana wa ilmu nyuma yake katika nyanja zote, si tafsiri, si hadithi, si fiqhi, si usul, si lugha arabia, nahwu na nyinginezo na nyinginezo. Na katika nyanja zote hizi walilahi alhamd amesomesha na ametoa paka vitabu. Asalullah azza wa jalla an yujziyahu anil muslimina khaira aljaza. Swala hili alilouliza ndugu yetu hapa, ameulizwa huyu Sheikh Ibn Uthaymeen. Sasa sijui kama itakuwa ni wakati unatosheleza, labda mimi nataka niwapeleke katika jawabu yake moja kwa moja, muisikilize sasa hivi hapa, taiweka katika mic. Akimaliza labda mimi niwatolee tafsiri yake kwa Kiswahili tu kwa haraka haraka inshallah taala. Na ngoja niwatafutie jawabu yake.
الشيخ جزاكم الله خيرا. نريد أن نعرف ما هي السلفية كمنهج، وهل لنا أن ننتسب إليها من لا ينتسب إليها أو ينكر التسمي بكلمة سلفي أو غير ذلك. جزاكم الله خيرا.
السلفية هي اتباع منهج النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه، لأنهم هم الذين سلفونا وقدمونا وتقدموا علينا، فاتباعهم هو السلفية. وأما اتخاذ السلفية فمنهج خاص ينفرد به الإنسان ويضلل من خالفه من المسلمين ولو كانوا على حق. واتخاذ السلفية.
Nafikiri tubainishe labda ibara kwa ibara isije tuka. Naam. Ameuliza Sheikh rahimahullah taala kuhusu asalafia na alintisab ila salafia, ni kujinasibisha na usalafi. Amesema Sheikh al-Allama kama tulivyomsikia katika jawabu yake Ibn Uthaymeen, amesema kwamba salafia ni kule kufuata Qur'an na Sunna na sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivyo basi yoyote yule atakayefuata hivyo yaliyotajwa hayo Qur'an na akafuata Sunna na akawafuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, yale waliokuja nayo kulingana na ufahamu wao na yale waliowafundisha, huyo ni salafi. Yani atakuwa kwa maana kwamba amejinasibisha na wema waliopita. Ndio maana ya salafi. Salafi maana yake ni unajinasibisha na wale wema waliopita. Nukta ya pili akasema Sheikh rahimahullah ta'ala, wa amma man ja'ala salafiyya au man ittakhadha salafiyya kamanhaj, yani yule ambaye ameifanya salafia kwamba ni manhaj, ni mfumo fulani, ni mfumo fulani ambao kwa mfumo huo au kwa mrengo huo anautumia kwa kumpoteza anayemtaka, aseme kwamba huyu fulani amepotea, fulani huyu hayuko katika sunna, fulani huyu yuko huko. Ni chombo ambacho anakitumia yeye kama silaha kuwahukumu watu. Asema hiyo au huo sio usalafi kwa maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Rudia tena kidogo tu hapa tu. Ya kidogo nyuma na. Tusikilize tena kidogo ibara hii ya Ibn Uthaymeen amesemaje.
السلفية هي اتباع منهج النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه، لأنهم هم الذين سلفونا وقدمونا وتقدموا علينا، فاتباعهم هو السلفية.
Naam. Naam.
وأما اتخاذ السلفية كمنهج خاص ينفرد به الإنسان ويضلل من خالفه من المسلمين ولو كانوا على حق، واتخاذ
Naam. Naam. Naam, anakusudia kwamba salafia ukiuchukulia kwamba ni manhaj khas, ni mfumo makhsus wa watu makhsus ambao wamejiwekea mfumo huu, na kwa mfumo huu unatumiwa na hao watu, wanasema Sheikh, unatumiwa na hao watu kuwapoteza au kumfanya yoyote kwamba anayewakhalifu yoyote huyo amepotea. Yudhallilu man khalafa walau kana ala alhaq, unampoteza yoyote ambaye amekukhalifu hata kama yuko katika haki, amesimama juu ya maadili ya Qur'an, maadili ya Sunna, mfumo wa masahaba, lakini kwa kuwa tu amekhtalifiana na wewe katika huo mfumo wako mahsus, akasema huyu amepotea. Huo sio usalafi kwa maneno yake. Naam, anakwenda mbele kidogo.
السلفية كمنهج الحزبي، فلا شك أن هذا خلاف السلفية.
Naam. Kwa hivyo anasema ukichukulia usalafi kwamba ni manhaj ya kihizbi. Kwa hivyo tunaposikia neno hizbi kwa ufahamu wa Sheikh Ibn Uthaymeen, hizbi ni yule anayechukulia manhaj ya salafi kwamba ni hizb yake yeye maalum, anawapoteza watu anaowataka yeye wanaomkhalifu, hawa huyu hafai, huyu amepotea, huyu yuko katika sunna, huyu hivi, huyu kadhaa, huyu kadhaa. Hiyo sasa wewe kufanya hivyo umeugeuza ule usalafia kwamba ni hizbu, ni chama. Huo ni uchama, wala si salafia ule kule kufuata Qur'an na sunna na wema wale waliopita. Naam.
السلف كلهم يدعون إلى الاتفاق والالتئام حول كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم، ولا
Naam. Naam. Anasema salaf wote wanalingania Qur'an, wanalingania watu katika Qur'an, wanawalingania watu katika kitabu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa ufahamu wa wema waliopita. Wote hao wanaitwa ni salaf kwa tamko hilo moja bitifaq. Naam.
وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم، ولا يضللون من خالفهم عن تأويل
Naam. Wala hawawapotezi wale wanaowakhalifu. Yani mimi nimekhtalifiana na ndugu yangu hapa, yeye analingania katika Qur'ani na Sunna na kwa mfumo wa wema waliopita. Sasa kwa kuwa nimekhtalifiana naye, mara tu ghafla namwambia wewe umepotea bwana, wewe umepotea bwana, ama nimtungie majina hayo mengi ambayo ametungwa, wewe fulani, wewe fulani, wewe fulani. Naam.
منهج الحزبي، فلا شك أن هذا خلاف السلفية. السلف كلهم يدعون إلى الاتفاق والالتئام حول كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم، ولا يضللون من خالفهم عن تأويل. اللهم إلا في العقائد، فإنهم يرون أن من خالف فيها فهو ضال. أما المسائل العمليات فإنهم يخففون فيها كثيرا.
Naam.
لكن بعض من
Na anasema Sheikh rahimahullah ta'ala kwamba salaf anastahiki hili tamko la salaf na sifa ya salaf au wasfu ya salaf si yule ambaye anayewapoteza, yani kuwanasibisha katika upotofu yoyote ambaye amekhtalifiana naye katika masail amalia. Anasema masala ya i'tiqad kama nilivyowaambieni pale nyuma, masala ya i'tiqad hadi muttafaq alaiha. Sasa katika masala ya i'tiqad tumekubaliana, yule ambaye umempoteza wewe umesema kwamba huyu ni dhal, huyu amepotea, huyu mubtadi', umeuliza akida yake. Sasa akida yake na akida yako ikiwa ni sawa, ikhtilafu yenu ni katika masail amalia, ikhtilafu yenu ni juu ya masail amalia. Kwa maadili gani unamtoa katika usalafi? Sasa ukifanya hivyo, huo sio usalafi, huo ni kufanya usalafi kwamba ni chama chako wewe maalum. Ni tunajua kama tunafahamana ndugu yangu, ndugu zangu, ni chama maalum kwamba chama hichi ni kuweko na watu ambao wanakubaliana na mimi. Yoyote anayekhtalifiana na mimi sasa huyo si salafi. Kwa hivyo wewe umefanya ile usalafi ukawa ni kama chama au ni mrengo maalum ambao ni khas maalum ambao umekuja nao. Naam. Ya wasala.
انتهج السلفية في عصرنا هذا صار يضلل كل من خالفه، ولو كان
طيب, haya. Anasema sasa usalafia fi waktina hadha, katika wakati wetu huwa leo, ndivyo aliuza Sheikh. Ndio katika wakati wetu huwa wa leo, zama zetu za sasa, usalafia sasa leo umekuwa ni kwamba tunapoteza yoyote, tunamtia katika upotofu yoyote yule ambaye amekhtalifiana na sisi katika masaili yote amalia, masail amalia, yoyote ambaye ana hoja ya kusimamisha, yani yule ambaye amemtoa mwenziwe katika usalafia akamtia katika upotofu, mwambie billahi alaik, baini wa bainaka Allah, nisimamishie nukta moja ambayo umeniona mimi nimekhtalifiana na wema waliopita katika i'tiqad, weka hapa juu ya meza, ambayo imekufanya wewe unadhani kwamba fulani huyu si salafi. Sasa lete ile nukta ambayo huyu amewakhalifu masalafi katika i'tiqad, amna. Na kama unayo lete, weka hapa juu ya meza. Ni swala gani? Swala gani ambalo wema waliopita walikubaliana biijma na huyu amelikhalifu, wewe ukamtoa katika usalafi, liweke hapa juu ya meza. Unalo? Hamna. Sasa ikhtilafu iko wapi? Ni masail amalia. Sasa masail amalia inamtoa mtu katika ikhtilafu, katika salafi ya kweli. Haya ndio maneno ya Ibn Uthaymeen, sio yangu. Ukitaka kumpiga radi, mpige radi Ibn Uthaymeen. Kutoka hapa radi Ibn Uthaymeen huyo hapa anazungumza, si mimi kabisa, mimi nafasiri. Naam, tafadhali.
معه. واتخذها بعضهم منهجا حزبيا
Haya. Kwa hivyo sasa wakati wetu wa sasa tumefanya usalafi ni kitu cha kuwatia katika upotofu yoyote ambaye amekhtalifiana na sisi, na tumeifanya kwamba ni manhaj hizbi, manhaj ya kihizbi, ni chama ambacho tumejiundia wenyewe, tunakwenda nacho na tuna wafuasi na tuna members ambao wao ndio wetu. Si katika sisi hao si masalafi, hao ni fulani au ni fulani, tunapitiana majina mbalimbali ambayo tunayajua wenyewe. Naam.
كمنهج الأحزاب الأخرى التي تنتسب إلى دين الإسلام.
Naam, anasema kufanya hivyo itakuwa hatuna tofauti na zile ahzab ukhra, hatuna tofauti na zile hizbu zingine. Hizbu hii inaitwa hizbu ahli sunna, inaitwa ahlu sunna wal jamaa. Hii ni ile hizbu ambayo hizbu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala inna hizba Allahi humul ghalibun humul muflihun, ahlu sunnati wal jamaa. Wameitwa ahlu sunna liannahum qaimun ala sunna, wameitwa al jamaa liannahum mujtami'un, sio mutafarriqun. Siku tutakapofarikiana, jamaa iko wapi? Na ukisema sisi tumefarikiana na nyinyi kwa sababu nyinyi mumekhalifu, tumekhalifu nini? Weka juu ya meza, lete niqash, munadhara. Tunazungumzia munadhara hapa, hiwar, lete hiwar ya kiilmu. Eh bwana, sisi tunakhtilafiana wewe katika swala hili la aqida, liweke hapa. Ni swala gani la aqida ambalo unasema Sheikh fulani huyu si salafi? Weka hapa juu ya meza, lijadiliwe kielimu, lete hoja kwamba kwa mfumo huu au kwa maadili haya huyu fulani si salafi huyu, dalili ndio hii hapa, akafanya hivi kafanya hivi, huyu amekhalif ijma' ya salaf, huyu amekhalif salaf i'tiqadi yao na tauhidi yao na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Lakini sasa Shida inatokea kama alivyosema Ibn Uthaymeen, fi asrina hadha, wakati wetu wa sasa tumefanya usalafia kwamba ni chama ambacho tunampoteza yule tumtakaye, tunamtia ndani, tunamweka katika hicho chama tumtakaye, na anayetukhalifu si salafi. Huyu amepotea, na majina yake ni mengi, hizbi nani nani nani. Lengo au afwan, makusudio ni kwa sababu au sababu ni kwa kuwa amekhalif ile fikra ambayo imekuja na hume. Tafadhali.
ينكر ولا يمكن إقراره، ويقال انظروا إلى مذهب السلف الصالح ماذا يفعلون في منهجهم وفي سعة صدورهم من الخلاف
Naam. Kwa hivyo anasema rahimahullah ta'ala, tuangalieni salaf wale ambao tunaojinasibisha kwao, masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi, sahabatu rasulillah. Tuangalieni namna walivyokuwa sahabatu rasulillah. Je, hapakuweko kati yao masaili ya ikhtilaf? La shaka walikhtalifiana. Ibn Abbas alikhtalifiana katika masala mangapi na masahaba wenziwe? Wanazuoni wanatuambia akthara min 70 masala, zaidi ya masala 70 Ibn Abbas kakhtalifiana na masahaba wenziwe. Je, kuna pahali wewe ulikuja kusikia sahaba wale wenziwe walimwambia wewe bwana si sahaba Rasulillah, wewe bwana si katika sunna, walimtoa? Anasema Ibn Uthaymeen, tizama saatu suduri, tizama mioyo yao namna ilivyokuwa kunjufu, wanaweza kukaa pamoja, walikuwa ni kitu kimoja pamoja na ikhtilafu amali. Huyu alikuwa na rai hii, huyu alikuwa na rai hii, huyu ana kauli hii, lakini wanakwenda pamoja jihad, wanaswali pamoja, wanatembea pamoja, wanazungumza pamoja, jambo lao ni moja. Ukisema sahaba Rasulillah ni wote hao. Hiyo ndio saatu sudur anayozungumza Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Kwa hivyo sisi tunaojinasibisha kwao, tujinasibishe kwao kiukamilifu, sio jina tu, vile walivyoishi, vile walivyokuwa, nasi kadhalika tuwe kama wao. Mimi nakhtalifiana na ustadhi hapa masaili fulani, masaili amalia, yeye ana kauli yake, mimi nina kauli yangu, lakini ikhtilafu yetu hii haijapelekea sisi kutengana wala kuvurugana wala kutukanana wala kumwambia bwana wewe una kwako, mimi na kwangu, wewe una mipaka yako, mimi na mipaka yangu. Kivipi? Kwa maadili gani? Kwa dalili ipi? Aina dalil ala hadha? Haya ndio anayozungumza Ibn Uthaymeen. Hadha kalam Sheikh al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Naam, nuwasil.
الذي يسوغ فيه الاجتهاد، حتى إنهم يختلفون في مسائل كبيرة، في مسائل عقدية وفي مسائل عملية. فتجد بعضهم مثلا ينكر أن يكون الرسول رأى ربه، وبعضهم يقر بذلك، وترى بعضهم يقول إن الذي يوزن في يوم القيامة هي الأعمال، بعضهم يرى أن العمل هو الذي يوزن، بعضهم يرى أنه صحائف الأعمال هي التي توزن. وتراهم أيضا في مسائل الفقه يختلفون كثيرا،
اقلب الشريط.
في النكاح،
Naam, wasil.
في الفرائض، في العدد، في البيوع، في غيرها، ومع ذلك لا يضلل بعضهم بعضا. فالسلفية بمعنى أن تكون حزبا خاصا له مميزاته ويضلل من سواهم، نقول هؤلاء ليسوا من السلفية في شيء.
Naam, asante. Kwa hivyo naam, kwa hivyo namalizia ibara yake Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, anasema hawa sahaba walikhtalifiana katika masala mingi mno, hata katika baadhi ya masaili ya aqida, kama alivyoambieni, kuna baadhi ya masaili ya aqida, baadhi mengi masaili ya aqida imepatikaniwa ijmaa ndani yake, walilahi alhamd. Kuna masaili machache ya aqida ambayo sahaba wenyewe walikhtalifiana ndani yake, masaili ya aqida. Na juu ya hayo sahaba hakuweza kutengana wala kuchukiana wala kuwekeana bughdha wala kuwekeana chuki wala kutengana, bali walikuwa nyoyo zao zinapendana na wameshikana. Kwa hivyo anasema salafia bimaana ya hizb, hao wanaosimama na ufahamu huo, falaisu mina salafiyina fi shay'in, au si hawajinasibishi na kisalafi kwa upande wowote, kutokamana na haya ambayo ameeleza Sheikh Ibn Uthaymeen. Naam.
السلفية اتباع منهج السلف عقيدة وقولا وعملا وائتلافا واتفاقا وتراحما وتوادا، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: مثل المسلمين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد، أو قال مثل المؤمنين في توادهم وتعاطفهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر.
Asante. Barakallahu fik. Kwa hivyo anakamilisha maneno yake rahimahullah ta'ala, anasema as-salaf as-salih, as-salafiyya al-haqqa ni kule kusimama katika manhaj ya salaf na kufuata al-Quran wa sunna wa ma kana alayhi as-sahaba. Hiyo ndio usalaf. Kainan man kana, wala si grupu fulani au hizb fulani au watu fulani. Yani tuseme kwamba salafia ndio huyu mtu. Salafia si mtu. Salafia si mtu fulani kwamba huyu ndio salafia, kwa hivyo lazima tumfuate ndio yeye. La, salafia ni manhaj ambayo yattabi'uhu ayu ahadin qama ala alkitab wa qama ala sunna wattaba'a ma kana alayhi sahaba. Hadhihi hiya salafia. Ma waraa dhalik wa ma siwa dhalik falaysa min salafiyati fi shay, kama qala rahimahullah ta'ala. Kwa hivyo nimewahusieni, nimependelea sana msikize haya maneno yake, na ndio nikawaambia jawabu yake ni jawabu kafin shafin, jawabu ya kutosheleza ambayo ina cover, inaangazia sehemu zote ambazo pengine zinaweza kuwa na mushkili kwetu. Kwa hivyo maneno haya si kwamba ni mageni, yako katika mitandao, yanajulikana. Hata wewe mwenyewe ukiingia sasa hivi nyumbani, nenda kaandike Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymeen fi maana as-salafiyya, utakuta wewe mwenyewe utakwenda tena kusikiliza nyumbani kwa vizuri, urudie tena mara nyingine mara tatu. Una rafiki yako mwekee, mwambie sikiliza hayo maneno, ili tupate kuweka katika fahamu zetu ya kwamba as-salafiyya manhaj. Salafia ikhwani ni manhaj, wala na manhaj hii ikhwani, wewe unaweza kuikagua kwa kumwangalia yule anayezungumza. Yule anayezungumza yule, mwangalie anazungumza kwa maadili gani. Anazungumza ala alkitab, anazungumza ala sunna, anazungumza ala fahmi salafi salih. Pahali ambapo umeona kwamba ni kinyume na hivyo, bainisha. Na maadamu anazungumza kwa maadili hayo na mifumo hiyo, huna ruhusa yoyote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, maana hii dini ni yake yeye jalla jalalu, kamtumiliza nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si dini ya mtu yoyote, wala hakuna mtu yoyote anayemiliki dini hii ya Uislamu, hata mtu mmoja. Dini hii sio yake.